Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanuo moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Lakini la kwanza ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe ni eneo lipi lile ambalo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, tunashukuru pia, tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Ikiwa kuna mtu ako na damu ya kupinga serikali, sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Sasa hivi tumepakisha masaa machache ili Saba Saba kuidhinishwa humu nchini. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amejitokeza na kutoa tangazo ambalo linatetemesha taifa letu la Kenya. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia tangazo ambalo amelitoa ni lipi kuhusiana na Saba Saba na kuhusiana kuwepo kwake katika serikali. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua sababu ni zipi zimechangia Raila Odinga kutoa tangazo la aina hiyo. Kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kuomba tu ukaweze kutukabidhi like. Naomba tu kiheshima, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a thumbs up ukipenda a like. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo na kumbuka kusubscribe. Kuna kitufe pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu katika Uchanganuzi ni kueleze vile Raila Odinga ametoa tangazo. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari kwamba Raila announces Saba Saba rally at Kamukunji in sudden political shift. Yaani Raila Odinga ametoa tangazo kuhusiana na mkutano ambao utaandaliwa Kamukunji, mkutano wa Saba Saba. Kisha baadaye gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema kwamba President William Ruto's long-term rival and recent political ally Raila Odinga has announced a major shift in stance, declaring his intention to personally attend a Saba Saba rally at Kamukunji grounds on Monday, July 7th. Amejitokeza na kutangaza kwamba siku ya Jumatatu tarehe 7 hapo kesho atakuwa kwa mkutano wa Saba Saba katika uwanja wa Kamukunji. Kumaanisha ametoa tangazo la kutetemesha wale ambao wako serikali kwa kutangaza atakuwa miongoni mwa wale ambao watajumuika na Saba Saba. Kulingana na Raila Odinga, anasema ya kwamba anaenda kukumbuka wale ambao waliweza kuaga dunia kwa miaka 35 iliyopita. But I want to put this into perspective so that we can understand why Raila Odinga has decided to attend Saba Saba rally at Kamukunji despite being in the government. Tangazo hili linamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga supports Gen Z's demonstrations in Kenya. Kwa sababu Raila Odinga vile anazungumza, ndio kutakuwa na maandamano vile tunajulishwa, kwa sababu maandamano ya Saba Saba mwaka huu sio mara ya kwanza kushuhudia Saba Saba watu wakiandamana. Hata Raila Odinga amekuwa akiongoza maandamano ya aina hiyo, na vile vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana hapa na pale, Raila Odinga anasema yuko nyuma yao na kusema ya kwamba kuna wakati vijana wa Gen Z waliweza kumwambia ya kwamba yeye akae atulie kwa sababu amekuwa akipigania haki Za Wakenya kwa muda mrefu. Sasa yeye anatulia, lakini anaunga mkono maandamano ya Gen Z kuhakikisha ya kwamba mahitaji yao yameshughulikiwa. Hayo sio matamshi yangu, ni matamshi ya Raila Odinga, na kusema ya kwamba yeye mwenyewe lazima atafika kwa mkutano ambao utaandaliwa katika uwanja wa Kamukunji kuzungumzia mambo ya aina hiyo, kumaanisha Raila Odinga supports Gen Z's demonstrations in Kenya. Hata hivyo, mwandani wa Raila Odinga James Orengo ameweza kuchapisha katika mtandao wake wa kijamii X, ukipenda Twitter, ameandika akisema hivi: "The dream of Saba Saba was enshrined in Katiba 2010. Before the ink dried, it was turned on its head and every pillar of it weakened. Okay. Everything has not been spared, including now the separation of church and state. So the struggle must continue. Mwa Kenya, Saba Saba, Gen Z on and on." Kumaanisha anaunga mkono vijana wa Gen Z kuandamana humu nchini. Huyo ni mwandani wa Raila Odinga, kumaanisha wameafikiana kama chama cha ODM kuunga mkono maandamano ya Gen Z. Point number 2, matamshi ama chapisho ama lengo la Raila Odinga linamaanisha nini? Raila plans to quit the so-called broad-based government. Kwa nini? Hata sasa hivi tunapozungumza tumeona baadhi ya wana ODM wakiendelea kumuondokea Raila Odinga. Tuliona, nilifanya analysis ingine hapa, tulimuona Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wa Kilishe la Saboti akijiondoa kwa ODM akiungana na Rigathi Gachagua kwa mkutano uliokuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Hata leo nitafanya uchanganuzi vile Caleb Amisi ametangaza kwamba one term. Nitafanya uchanganuzi huo baadaye baada ya kanda hii. Kuna baadhi ya wana ODM who are not comfortable in the so-called broad-based government, na hili linaenda kuchangia Raila Odinga kujiondoa kwa broad-based government kwa sababu anaendelea kupoteza umaarufu wa kisiasa, kwa sababu wale ambao wamekuwa wakimshikilia wanaendelea kujiondoa. What do you think? Raila Odinga kutoa tangazo kwamba atakuwa Kamukunji ni kukiuka lengo na makubaliano ya broad-based government na Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unafikiria Raila Odinga kutoa tangazo kwamba atakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa katika uwanja wa Kamukunji kusherekea mambo ya Saba Saba ni kukiuka sahihi ama mkataba waliotia sahihi na Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives and have a meet in the next video. Bye bye for now.